Mambo vipi mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Waka24, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification. Bwana, baada ya Simba kupoteza ubingwa mbele ya watani wao Da Young African kwa kupewa kipigo cha goli 2-0, huku goli la pili likifungwa na Mzize. Sasa Simba yaja na mkakati mpya kumtimua kocha Fadlu, kwani Simba ikumbukwe wazi kabisa wameweza kupigwa, wameweza kupewa kipondo. Sasa wamekula kipondo kwa muda wa kipindi cha misimu karibia yote mitano, ikipokea kipigo cha goli nyingi nyingi, lakini kipigo ambacho kiliwaumiza wengi ni kipigo cha jana, yani Simba kupewa kipigo cha goli 2 na kuweza kupoteza ubingwa mbele ya watani wao Da Young African. Sasa haya ndiyo maamuzi ambayo Simba imeweza kuyafanya mnamo jana. Kwanza ikumbukwe kabisa baada ya mechi Simba iliweza kuweka kikao kizito kabisa, huku mdhamini wao mpendwa ya Mo Dewji akiwa anahudhuria kikao hicho, na Mo Dewji aliweza kumpongeza kocha Fadlu kwa mwendelezo mzuri ambao ameufanya, kwani Simba imeweza kuwa ni tishio barani Afrika, lakini ilishindwa kufua dafu mbele ya watani wao Da Young African. Sasa msimamo wa mashabiki pamoja na viongozi wa Simba sasa waja na mkakati mpya, yani kocha David Fadlu kuweza kutimuliwa Simba baada ya kupoteza game ya jana. Sasa unaambiwa pamoja na kwamba mwekezaji Mo Dewji ameweza kumsifia kocha Fadlu, lakini pia imekuwa ni huzuni, kwani wameshindwa kabisa kutoa ubingwa wowote kwenye hasa msimu huu, huku ubingwa wao wakipoteza mbele ya watani wao Da Young African, na Da Young African ikiwa inatamba sasa, baada ya kumkandamiza na kumgonga bakola 2-0 mtani wake Simba, bado Yanga yaendeleza ubabe wake mbele ya watoto wao au watani wao ambao wanaitwa Simba, yani dabi ya Kariakoo. Ikumbuke wazi kabisa kwamba tangia msimu umeanza Simba imekuwa ikipoteza mbele ya Yanga kabisa, imekuwa ikipoteza ushindi mbele ya Yanga, yani hata sare tu imekuwa haipati, kwani Da Young African wameshajihakikishia kwamba Simba wanawamudu. Sasa maamuzi ambao wameweza kuyafanya Simba ni kuhakikisha kwamba msimu unaokuja ni kuweza kuwapa mashabiki wao kuwapa zawadi ya ushindi. Unaambiwa sasa Simba ni kujipanga. Wakati huo huo kocha Fadlu ataweza kuondoka, maana imekuwa ni desturi sasa kwa timu za Tanzania pale kocha anapopoteza ushindi mbele ya mtani wake wamekuwa moja kwa moja wakiwa wanafukuza kocha. Je, itakuwa hivyo kwa kocha Fadlu Davids? Je, itakuwa hivyo? Mimi na wewe tunashindwa kutambua, lakini maamuzi makubwa ambayo yameweza kutolewa na Simba ni kwamba wanatamani sasa kufanya mabadiliko. Lakini tulifanya mahojiano na Ali Kamwe na Ahmed Ali, na Ahmed Ali akaweza kufunguka kwamba msimu ujao wamejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba wanaweza kupindua meza mbele ya watani wao wa Yanga. Ikumbuke wazi kabisa Simba walikuwa kwenye mpango mkakati wa kutengeneza timu. Sasa timu imeshanoga tayari kwa hiyo msimu ujao sasa ndo wanaingia kwenye mapambano. Ikumbuke wazi msimu uliopita Simba aliweza kuingiza wachezaji wapya na timu ikawa imekosa muunganiko. Je, itakuwa hivyo kwa msimu ujao? Mimi na wewe tunashindwa kutambua kabisa. Lakini ikumbuke wazi kabisa kwamba Simba ni miamba ambayo inajulikana Afrika nzima na si Tanzania, Tanzania, mbabe wake mkubwa amekuwa ni Da Young African, ni Da Young African ambapo amekuwa akimpa kipondo au kipigo cha mara goli 3, mara goli 5 na mara goli 4, na jana wakawa wameweza kupokea kipondo au makwenzi, tunaweza tukasema wakawa wameweza kupokea makwenzi kutoka kwa watani wao wa jadi Da Young African. Je, itakuwaje sasa kwa kocha Fadlu? Je, kocha Fadlu naye tukamuuliza ni jambo gani ambayo angetamani, nakwambia yeye anatamani angebakia Simba, kwani Simba ndiyo sehemu ambayo inaweza kapatia mafanikio kwa msimu ujao. Ikumbukwe kocha Fadlu amekuwa ni kocha tishio hasa kwa upande wa michuano ya Afrika, akiwa anaingia kwenye hatua ya finali kwenye kombe la Confederation Cup licha ya kupoteza mbele ya Berkane kwa kupokea kipondo kizito kizito, lakini kocha Fadlu akawa ametoa ahadi kubwa kwa wanasimba kwamba tusubiri tuweze kula mtoli na nyama ziko chini, lakini kocha Fadlu imekuwa ni tofauti kwake, amesema tule nyama chini alafu baadaye ndio tushushie na mtoli, kwa sababu mtoli unakuwa ni laini. Tukafanya pia mahojiano kwa mitazamo ya Mangungu, na Mangungu na yeye akakataa kabisa kujibu chochote mbele ya waandishi wa habari, kwani alijua kabisa ni machozi na kilio kwa kila mwanasimba. Wanasimba kwa sasa wanashindwa kuongea kitu chochote kabisa, na ndio maana mji wote umetulia, pamoja na kwamba kipa wa Young African aliwaambia kwamba tuweze kufunga midomo, lakini haijawa hivyo tena. Uweze kujiunga na chaneli hii ya Waka24 ili uweze kupata yale yatakayoendelea ya kimataifa na ya kitaifa na kimataifa pamoja na habari za michezo. Sasa usajili ambao unatazamiwa sasa kufanyika kwa kipindi kijacho, unaambiwa wanamleta midfield ambaye ni mzuri zaidi na Ngoma anaweza kutolewa. Ngoma anaweza katolewa pamoja na wengine kupunguzwa, huku wengine wakitolewa kwa mkopo baada ya kupokea kile kipigo cha jana. Kiukweli jana ilikuwa ni siku ya kilio, ni msiba mzito na kilio kwa wanasimba wote, kwani walishindwa kabisa na mategemeo na mitazamo ya mashabiki wa Simba. Ilikuwa ni kwamba kwenda kubeba ubingwa, lakini imekuwa sivyo ndivyo mbele ya watani wao Da Young African, hata kama walicheza mchezo mzuri. Gemu ilivyoanza kabisa kwamba ilionekana kabisa kwamba Yanga waliweza kutawala vipindi vyote, lakini dakika 25 mpaka 45 waliweza kama kulikava Simba, na watu wengi wakawa wameinua matarajio kwamba Simba angeweza kuinuka kidedea, mambo ambavyo ilikuwa ndivyo sivyo. Bwana, unaambiwa sasa kocha Fadlu atafukuzwa muda wowote na kuletwa kocha mpya ili kubeba mikoba hiyo, kwani Fadlu ameweza kukubali ofa ya kwenda kukipiga katika klabu ya Kaizer Chiefs pale South Africa. Kocha Fadlu atarudi South Africa kwa ajili ya kukichafua kama alivyokichafua Simba, kwani kocha Fadlu ameweza kuwa ni mtu ambaye ni mtu na nusu hasa kwa upande wa mpira wa Afrika. Ikumbukwe wazi kwamba kocha Fadlu wakati anachukuliwa alikuwa kwanza kabisa hajawa ni kocha mkuu, kwa kama ukocha mkuu pamoja na CV kaja kuchukulia Simba, na ameweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa, kwani ameweza kuivusha timu ambayo alikuwa ameitengeneza na kuijenga yeye mwenyewe toka mwanzo, lakini licha ya kwamba amekuwa hana mafanikio mazuri hasa kwenye upande wa kubeba makombe. Nini anatuahidi kocha Fadlu? Kocha Fadlu anatuambia kwamba msimu ujao basi tuweze kuwa na subira wakati timu hiyo ikiwa imeshajengwa. Kwao tunaamini kabisa mashabiki wote wa Simba muweze kuwa watulivu, kwani kupoteza hata timu kubwa huwa zinapoteza, lakini haijawa rahisi kwa wana Simba, haijawa rahisi kwa Simba kupoteza mbele ya watani wao Yanga. Imekuwa ni aibu kubwa sana, imeweza kuwa aibu sana yani Simba kupoteza ubingwa mbele ya watani wao. Wanakwambia wenyewe watani wa jadi Da Young African, hakuna kitu kizuri kubeba kombe mbele ya mtani wako kubeba kombe na kubeba kombe mbele ya mtani wako huku ukimpa kipigo, unatembea unatamba kweli kweli. Na mashabiki wa Yanga wamekuwa wakitamba na kuwatambishia mashabiki wa Simba, kwani na mashabiki wa Simba wameweza kunyong'onyea kabisa, kwani karibia mara tano mfululizo sasa Ni kwamba Simba ameweza kupokea kipigo kutoka kwa mtani wake wa jadi Da Young African. Sasa ni nini ambacho kitaendelea? Ndugu, kaa hapa hapa kwenye Waka24 na utaweza kuweza kuona mambo mengi zaidi ambayo yanaweza yakaja hivi punde, ili uweze kuona ni jinsi gani ya kujinasua. Sasa Simba mpaka sasa hivi mtazamo wao mkubwa ni kuhakikisha kwamba kufanya usajili ambao utakuwa ni mzuri na utaleta tija msimu ujao, ili waweze kuibuka na wenyewe kidedea, licha ya kuwa na mazingira magumu pamoja na ufadhili mgumu, lakini Simba bado wamesimama imara na kuhakikishia kwamba na kujihakikishia kwamba wataenda kufanya vizuri mnamo michuano inayokuja. Yani wanakwambia Simba watabeba ubingwa wa aina yoyote, na hata kama utaweka kiatu basi Simba wanakwambia wenyewe wataweza kubeba. E bwana, unaambiwa sasa wachezaji mbalimbali ambao watatolewa sasa mpaka sasa hivi unaambiwa ni kwamba Barua atatolewa kwa mkopo, lakini pia Aishi Manula ataenda Azam, lakini pia ukija ukizungumzia habari ya Mavambo, Fernandes Mavambo naye ataweza kuondoka huku usajili mpya, lakini Agustino Okjefa naye pia ataweza kuondolewa na usajili kupisha usajili mpya ambao utabaki. Asanteni sana. Hii ni Waka24, ni Waka24 nayo inakuletea mtasali kama hivi unavyouona, na mambo yatakwenda kuwa burbur. Asanteni sana wapendwa na sapoti yenu kwa kunisikiliza, na wakaribisheni tena hapa Waka24. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification ili kuweza kupata new updates. Asanteni sana.